Kusikia vya mbinguni na una uwezo wa kusikia pia vya duniani. Na kama mwanadamu alichaguliwa na Mungu, Mungu akamuokoa kutoka huko katika dhambi akamleta, ni lazima kuna jambo ambalo Mungu ameongea na mwanadamu. Haleluya. Ndiyo maana alipolichagua ili taifa la Israeli, kuna maagano ya Mungu ambayo aliyatoa kwa ajili ya Israeli. Na ndio maana anaiangalia hata leo, Mungu analiangalia taifa la Israeli. Haleluya. Kwa sababu kuna maagano ya Mungu, kuna lile patano, kuna lile jambo ambalo Mungu aliliambia ili taifa la Israeli. Na neno la Mungu haliwezi kupita, ndugu yangu. Kisha hapa Mungu akawaambia wana wa Israeli, ikiwa utaisikia sauti yangu na kutii na kufuata yale maagizo ambayo nimekuambia, kwa hiyo ndipo utakapopata yale mema. Kuna baraka nyingi ambazo zimeandaliwa hapa. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu amezisema hapa, ni nyingi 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 nyingi. Yawezekana ndio hadi leo wanadamu wengine wanazipigania mpaka wanaingia kwenye njia zisizofaa kwa ajili ya kutafuta hizo baraka. Haleluya. Wengine wanatafuta heshima, wengine wanatafuta baraka, lakini hivi vyote Mungu aliviahidi katika kumtii na kusikia sauti ya Mungu na kuyatenda yale maagizo ya Mungu, kutenda yale uliyosikia. Mungu akaahidi hivi vyote vitakuwepo, vitafuatana na wewe. Haleluya. Na vitafuatana na mimi ikiwa kwamba tutatii yale ambayo Mungu amesema na sisi. Mungu wetu atusaidie. Nimejifunza mengi sana. Nilikuwa najiuliza mambo mengi napokaa hapa. Wengine wanacheka, kuna wengine wanalia sasa hivi. Lakini nina imani kwamba wewe Mkristo ambaye umebahatika kuja hapa leo, kuna jambo ambalo umeongea na Mungu wakati ulipookoka. Haleluya. Kipindi umeokoka, nina imani ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu amezungumza na wewe. Na ndio maana akasema kwamba labda, nikasema kwamba labda mwanadamu, yani mwanadamu asilimia sijui ngapi kule niseme, ana asili ya kusahau. Haleluya. Tuna asili ya kusahau, na ndio maana unakuta mwanamke ana uwezo wa kuzaa hata watoto 10 muda mwingine. Haleluya. Mwanamke mpaka 14 tunazaa. Lakini unapokuwa katika uchungu, ukiulinganisha ukasema huu uchungu huu, siwezi kurudia tena. Ila ukishajifungua unasahau. Haleluya. Unasahau. Kuna wanawake wanaongeaga maneno mazito wanapokuwa katika uchungu wa kujifungua, na ni uchungu usioeleweka ambaye hajaupitia. Hey, I say, kama ni dada omba tu upitie, kwa sababu hiyo ndio fahari ya mwanamke. Haleluya. Omba tu upite, Mungu kaishatupa, hakuna kukwepa. Kwa hiyo pitia tu, usikilize pale, afu utajifunza jambo. Kuna kusahau katika maisha ya mwanadamu. Unachukua mimba, unateseka nayo, uko kwenye miezi 9, unasema Mungu akinisaidia nikitoka hapa si baby tena. Unatembea tu, unatembea tu. Wengine magoti yanakuwa yamevunjika, mtu anatembea tu anajikaza. Ikifika hiyo siku ya kuingia leba, uchungu umeanza. Kuna wengine hadi mdomo unakuwa kama umewekwa gundi. Na wengine wanakuwa na ujasiri, wanaita mpaka shangazi zao ambao wako mikoani kwa ajili ya uchungu. Unakaa pale unasema Mungu ukinisaidia nikitoka hapa si baby tena. Kuna mwingine anasema yani huyu mwanaume anamtukana hadi mume wake, anasema sitaki kabisa, sitaki, simtaki tena. Lakini baada ya miezi kadhaa, sio mbali jamani, si eti ukae miaka ndio unasahau. Yaani ukiona tu katoto kanaanza kucheza cheza hapo na mwanamke anaanza kusahau. Haleluya. Akajatembea mwanamke aisha sahau, kwa kuwa mwanadamu ana asili ya kusahau. Yawezekana kuna kitu ambacho amezungumza na Mungu wako. Ili taifa la Israeli lilipewa maagano na Mungu. Lilipewa maagano na Mungu. Na Mungu akaendelea kuangalia. Usifikiri kwamba Mungu ana tabia ya kusahau kama mimi. Haleluya.
Mungu hasahau kama mimi ninavyosahau. Mungu hasahau kama wewe unavyosahau. Mungu akisema anasema. Mungu akikwambia.